Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo kuna jambo muhimu sana ambalo nataka nikuelezeni. Kuna dini mpya ambayo imezuka ambayo inaitwa salaf au wanajiita wanasalafia. Hii ni dini mpya na mwanzilishi wa dini hii ameanzisha katika ardhi ya Uingereza, na mtu huyo anaitwa Paulo Genzal. Ni mmoja katika watu ambao walioanzisha, na haya utayapata kwa ufasaha katika kitabu kinachoitwa Alyahudu wan Nasara, yani Mayahudi na Manasara dhidi ya mtazamo wao katika sala zima la Kiislamu. Sasa mmoja katika agenda zao za msingi ni kuhakikisha wanapinga kila lile ambalo lenye manfaa na kila lilokuwa zuri, ni kuhakikisha wanapinga katika hali za namna hiyo. Nitanukuu baadhi ya nukuu zao, lakini kadhalika tutakwenda katika malengo ya msingi ili tuone hawa watu, je, katika hii ambayo wanayoita akida yao ipo katika mtazamo wa hali ya aina gani? Ikhwani, ndugu zangu, tutaanza katika kuangalia baadhi ya pointi zao za msingi sana. Pointi ya kwanza kabisa, wao ni munkirun, ni watu ambao sifa yao ni kupinga kila kile ambacho kinachokwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini jambo la pili, yani wanadai kwamba wao ndio watu wenye maarifa. Hakuna shekhe yoyote atakayezungumza kitu kikawa sawa upande wao, kikawa sawa kwao wao, lazima tu wakitie dosari. Hizi ni katika agenda zao zinazopatikana katika kitabu Alyahudu wan Nasara, kitabu hiki ambacho kilichoandikwa na Dr. Abdul Aziz Shanawi katika kueleza uovu na ubaya na ufedhuli ambao unafanywa na hawa watu katika dini hii mpya ambayo ilozuka, dini ambayo hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajaitaja ndani ya Qur'an na wala Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama haijui kabisa. Hiyo dini inayoitwa salaf ni kitu hatari sana, kimeletwa kwa lengo ya kuharibu Uislamu. Lakini moja katika malengo yake ambayo wanasimamia sana hao watu wa dini hiyo ni kuhakikisha ya kwamba ni watu wasioonekana. Ndio maana utaona katika darasa zao zinasikika sauti zao na wenyewe hawaonekani. Ni akida zao zinazotokana na fikra za Kiyahudi ambazo zimetengenezwa ili iwe ni watu ambao wanaweza kujificha na ikiwezekana wasiweze kutambulika kwa majina yao na mahala pao na sura zao. Ndio maana wamekuwa ni watu wanaojificha, zikisikika sauti zao tu, lakini wenyewe hawaonekani katika hali za namna hiyo. Kwa sababu kama ni bid'a, hata sauti kuingiza katika mitandao pia ni bid'a. Kama lengo ni hilo, sio picha peke yake iwe ni bid'a, mpaka sauti ni bid'a, kwa sababu lam yakun fi ahdi rasul, haikuwepo katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, sasa leo nataka niende, kuna mtu mmoja kwa jina sitaki kumtaja, lakini nafikiri mtasikia baadhi ya kauli zake namna alivyokuwa akizisema, alafu tunataka tumweke sawasawa katika yale ambayo yeye amekuwa ni mtu ameyakosea sana katika yale ambayo anayoyasema. Jambo la kwanza kabisa, huyu bwana anaonyesha ni mtu mwenye khiana ya wazi wazi, na ni mtu mwenye hasad ya wazi wazi, na ni mtu ambaye bila shaka kwa namna anavyoyasema maneno yake ni mtu ambaye husda imemkaa katika moyo wake. Sasa mtu wa namna hii kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu wabarik wasallama hawezi kuwa muumini. Yaani ili uwe muumini lazima kwanza uwe Muislamu. Tena baada ya kutoka katika daraja ya Uislamu ndipo utakwenda katika daraja ya uumini. Sasa sikiliza Bwana Mtume anasema nini, alafu nianze kunukuu maneno yake, alafu biidhnillah utazame namna mtu huyu alivyokhiana inamtukuta katika hali ya aina moja au nyingine. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ukienda katika sahihi ya Bukhari, sahihi ya Muslim, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Abi Daud na kwengineko, utaikuta hadithi hii ni sahihi, haina mushkil kabisa. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama anasema, Almuslim man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Bwana Mtume Muhammad anasema Muislamu aliyokamili ni yule ambaye watu wamenusurika kutokana na Muislamu huyo, kutokana na ulimi wake. Maana yake hatukani watu, lakini wayadihi, na mikono yake hapigi watu, hawadhuru watu. Haya ni maneno yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Sasa leo yametokea mtu anajiita yeye ni salafi, alafu anatukana baadhi ya watu na akijifanya kwamba yeye ni muumini wa kweli. Katika mazingira kama hayo, ikiwa Uislamu tu umempiga chenga, atawezaje kuwa katika daraja ya uumini katika hali za namna hiyo? Yeye anasema kuna kikundi kimetokea, kikundi hela hicho, na kikundi hicho kinamtumia mzee Yusuf shekhe shekhena. Sikiliza haya maneno,
Na sasa hivi maskini vyamchukua yule mzee Yusufu kwa vile kaacha kuimba taarabu, basi achukuliwa sasa ndio kama vile kiitio cha watu. Ameacha taarabu, amerudi sasa shekhe mzee Yusufu, shekhe shehena.
anasema shekhe au shekhena, eti shekhe. Sikiliza maneno yake, utabaini kabisa mtu huyu kwa mujibu wa Mtume Muhammadin, yeye anapowaita wenzake ni makhawan, yeye ndio khainun mukhawan, yeye ndio muhuni zaidi kuliko hata hao ambao anawaita wahuni, kwa sababu ifuatayo. Unasema shekhe shekhena, alafu angalia tafsiri. Mara nyingi sana hawa wanaojiita masalafi wamekuwa ni watu ambao maneno yao huwa mara nyingi sana ukisema kitu wanakuambia tunataka dalili. Cha ajabu eti dalili anatuletea maneno ya wazee wake.
Wanasema wale wazee wetu shehena, kuna shehena ya mzigo, lakini shehena wanasema ni ile kamba inayotia kwenye tari, ile dufu yatiwa kule ndani, ili kidogo dufu baada ya kwenda kulipia kwenye moto likaze, watia ile.
Yeye anasema wazee wetu wanasema shehena maana yake ni ile kamba ya kuweka katika dufu. Hii tafsiri unaitoa wapi? Katika maajimi gani unaitoa tafsiri ya namna hii? Inaonyesha kabisa moja kwa moja wewe bado unahitaji kukaa darasani uweze kufundishwa ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini mmoja katika vitu ambavyo yeye anashangaa ni watu kutangaza, jamani, njooni siku fulani mahala fulani, ikiwezekana kila mmoja aje na ndizi, kwa sababu kuna dua maalum tunakwenda kufanya.
Kule kwetu wamefanya dua ya ndizi, dua ya ndizi ambayo watu wote kesho mje na ndizi, dua hiyo kiboko. Wallahi sikio kila kigenge ukipita mjini hakina ndizi. Kaona mpango wa kula ubwabwa na ndizi, siku hiyo hakuna dua ya ndizi. Waishika dua, waishika ndizi wewe huku. Alafu jamaa wanagurumisha dua huku. Alafu naomba kula hiyo ndizi utaona maajabu.
Hili yeye limemshangaza sana, na ni kwa sababu maarifa na ujuzi wa hili yeye hana. Lazima ashangae bwana, ni lazima ashangae, kwa sababu bila shaka atashangaa kwa kuwa ujuzi wa hili yeye hana. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, sasa mimi nataka niliweke sawa hili jambo. Ukisoma katika ulumu shar'i, hasa katika usulul fiqhi, katika masala ya ilmu ya usul, utagundua mfano chakula kinapokuwa halali, aslul halali halalun, asili ya chakula kinapokuwa halali, basi moja kwa moja kinaingia katika uhalali. Wa aslu dua halalun, na asili ya dua inapokuwa halali nayo pia inaingia katika sala zima la uhalali. Maana yake ni kwamba iwapo ndizi ni katika chakula kilicho halali, basi kadhalika na dua inayofanywa ikiwa ni kitu kilicho halali, halali mbili zinapokutana sehemu moja katika taaluma na maarifa ya usulul fiqhi, maana yake ni jambo jaiz, linafaa watu kulifanya katika hali za namna hiyo. Nenda kasome Nafahatu min ulumi alquran, unaweza kufahamu masala haya kwa ufasaha mkubwa kabisa, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa mazingira kama haya ndio maana sisi tunawaita watu, tunawaambia njooni na ndizi, na sio ndizi tu, kila chakula kilicho halali tunaweza kuambia wakaja nacho, tukafanya dua biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa kuwa ni asili yake ni halali na dua ni halali, basi watu wakiunganisha halali mbili wakati mmoja Inaweza kuleta manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini ikawa ndizi? Ndugu yangu, kwanza tuijue hiyo ndizi ambayo inaagizwa na baadhi ya mashekhe wenye taaluma na maarifa ya masala haya. Ndizi inaagizwa kwa sababu ndani ya ndizi kuna maadini kadha. Ndizi ina glucose, ndizi ina maadini ya hadid, lakini ndizi ina al-ahmadul amini, ina aminal acid. Aminal acid moja katika vitu ambavyo lau kama mwanadamu atatumia ina uwezo mzuri wa kutengeneza zile khalaya al-kuriyatu al-hamra, red blood cells zikawa vizuri, na hivyo zikawa na uwezo wa kupambana na maradhi kwa kiwango kikubwa yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana tunawaambia watu waje na ndizi, na wakifika katika ndizi hiyo tunafanya na dua kumwambia Mwenyezi Mungu, hiki ni chakula halali, lakini ya Rabbi tunakuomba kijalie chakula hiki kiwe ni sababu ya ponyo, iwe ni sehemu ya dawa kutokana na maradhi ambayo tulikuwa nayo. Shida na tatizo liko wapi? Cha msingi ni lazima uwe mtu mwenye maarifa haya, bila shaka huwezi kupata shida katika mashaka kama haya. Kwa hiyo swala la ndizi sio ndizi tu, tunaweza tukaagiza machungwa, tunaweza tukaagiza maepo, tunaweza tukaagiza kila kinachowezekana kuagizwa katika vitu vilivyo halali. Sheria iko sawa sawa, soma katika usulul fiqh bana. Kisoma hiyo wala huwezi kupata shida katika mambo kama haya. Yaani hata swala la maji, kusomea maji kwake imekuwa ni kitu kinachoshangaza.
Safari wameagizwa kila mtu ende na chupa, unaishika chupa, unafungua ile chupa ya maji, alafu wanuia jambo lako, alafu kule kwenye meza jamaa soma dua.
Subhanallah, tena anasema anaona maajabu watu kufungua zile chupa na wakaweka nia. Anaona maajabu. Sikiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mtume anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, ya kwamba maji ya Zamzam yanywewe kwa nia maalum. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa dhukira zamzamu liannahu ma'un afdalun ala wajhi al-ard, yametajwa Zamzam moja kwa moja kwa sababu ni maji yaliyokuwa bora zaidi katika uso huu wa ardhi. Maana yake sasa, khitabu hii imeeleza katika mau zamzama, imetaja Zamzam, lakini ikiwa ifadatu ala almiyahi al-ardi, ikiwa inaleta faida ya maji yote yanayopatikana katika ardhi hii, yawe maji ya kisima, yawe maji ya mto, yawe maji ya bahari, yawe maji ya dafu, yawe maji yatakavyokuwa, kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, kwa khitabu hii inaonyesha moja kwa moja mtu atumie kwa kuweka nia maalum ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa wewe ukishangaa watu kuweka nia, si tunakushangaa wewe kwa sababu maarifa yako ni madogo. Na al-Imamu Shafi'i anasema qillatul ilmi afatu fi dini, uchache wa ilmu utaleta maafa katika dini. Kwa hiyo lazima ukae darasani, fundishwa, upate ile taaluma hizi ili ukaseme yaliokuwa sahihi na yaliokuwa ya kweli. Sasa cha ajabu, nataka ninukuu hadithi yake na ndipo nimalizie hapa. Huyu bwana katika jambo ambalo yeye alolisimamia ni ile hadithi ya sanawatun khaddaat, yani kwa maana miaka itakuja miaka watapatikana watu wadanganyifu. Tena akanukuu hadithi akasema,
Yukadhabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Mtu mwaminifu aonekana ni mtu wa khiana, na wale wenye khiana ndio waonekana waaminifu.
naomba tuende vizuri katika pointi hii. Lakini kadhalika wasaddaqu fiha alkadhib, lakini kadhalika watasadikishwa, wataonekana ni wakweli watu walio waongo. Lengo lake yeye ni mtu mkweli sana, na lengo lake wale walokwenda wakafanya dua ya ndizi na ya maji ni waongo sana, ndio lengo lake anakusudia hapo. Lakini twende vizuri ndugu zangu, tubaini ukweli wa haya ili kadhalika biidhnillah tuweze kuona muhuni nani kati ya hawa watu wawili. Man huwa sadiq? Je, mtu wa kweli ni mtu wa aina gani? Mtu wa kweli ni mtu ambaye kwanza lazima awe Muislamu. Na sifa ya Muislamu ni nani? Man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake Wanapata salama kutokana na mdomo wake na wanapata salama kutokana na mkono wake. Maana yake hatukani watu, hawadhalilishi watu, hawadhanii vibaya watu, hawasemei mabaya watu katika mazingira kama hayo. Ndio maana al-Imamu Shafi'i ana maneno mazito sana, anasema lisanaka la tadhkuru aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunun. Anasema linda sana ulimi wako, usije ukataja maovu na mabaya ya watu, na wala usije ukataja aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, fahamu ya kwamba mwili wako wote ni sawa na uchi, una madhara, una majeraha ya kila aina ya mabaya, mwili wako upo katika hali za namna hiyo. Walinnasi alsunu, na watu wanayo midomo ya kusema pia mabaya yako. Lakini akasema tena Al-Imamu Shafi'i, wa ainaka in abidat laka maaiban, ikitokea jicho lako limekuonyesha aibu za mtu fulani ukaziona kwa jicho lako, fasunha, basi bila shaka hebu linda hizo aibu za watu, usiziseme seme, usizitangaze, usiziropoke ropoke. Kwa nini? Waqul ya ainu linnasi ayunu, na useme kuliambia jicho lako, ewe jicho wewe, we jicho wewe, kwa kile ulichokiona kaa kimya kama vile hujaona. Kwa nini? Kwa sababu watu pia nao wanayo macho, wanayaona yale ya kwangu mimi. Sasa hii dini mpya iliyozuka iliyotengenezwa Uingereza,
Haswa masalafi mijini, watu wapigwa vita masalafi, watu wakusanyika hivi. Tumefanyaje sisi?
kutengeneza kitu kinachoitwa salafi na kwa malengo ya kuvuruga Uislamu dunia nzima, tutakuja kulieleza kwa ufasaha mkubwa kabisa. Hapa tunadondoa dondoa, nasubiria part 2 ndio itakuwa balaa sana huko katika mazingira kama haya. Ukifuatilia maneno ya huyu bwana utabaini katika watu wenye khiana na roho chafu na roho mbaya, huyu bwana ni namba moja katika hali ifuatayo.
Wakawakusanya watu ukumbini, wanataka watu 230 wote waandikishe majina wenye 10,000 10,000. 230 maana ni milioni 2,300,000. Washapiga hesabu, 300,000 ni ya ukumbi, milioni 2 tuko ngapi tunagawana? Maisha yamekwenda.
Subhanallah. Yani kama vile yeye alikuwa ni mmoja katika wale waandalizi wanaofanya suala hili. Alokuambia kama ukumbi umelipiwa 300,000 ni nani bwana? Hebu acha kuwa ni mtu mwenye dhana mbovu na dhana mbaya katika hali za namna hiyo. Na ndio maana tunasema wewe ni muhuni, ni khain, kwa sababu dhana unazileta ni dhana zisizokuwa sahihi. Kwa kuwa dhana zako sio sahihi kwa ndugu zako Waislamu, wewe ni khain. Hadithi hii inakuhusu wewe, wala usitaki kujitoa. Wewe unaingia moja kwa moja chini ya hukumu ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Kigezo cha mwisho ambacho nataka nimalizie ni ile ya kusema watu wanaambiwa kuna
Dua ya 10,000, dua ya 5,000 na dua ya 2,500, na kuna dua ya alichokuwa nacho.
chochote alichonacho. Subhanallah. Yani huyu mimi nasema katika watu wapuuzi kabisa, huyu ni mpuuzi namba moja katika hali ifuatayo.
Mtume aliuza dua. Kama mtu anakataza hakuna dua ya 10,000, Mtume aliuza dua.
Hii ieleweke vizuri, sio kila linalofanyika katika dini basi likiwa ni kitu cha bure bure, hakuna hivyo. Ndio maana utaona dini yetu ya Kiislamu imejengewa katika misingi ya uchumi. Lazima upatikane uchumi ndio mambo yaende mbele. Na sisi tunapoambia mtu utakuja utatoa shilingi 10,000, hatuna maana mtu huyo tunamuuzia dua, kwa sababu kama tungekuwa tunauza dua hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuweza kununua dua, hayupo. Isipokuwa tunachokifanya tunapata gharama kutokana na muda tunaotumia kwa ajili ya kumwombea dua mtu ambapo ingefaa akae afanye mwenyewe. Kwa hiyo ule muda ambao tunaotumia ndio muda ambao kwetu ni ghali, ni wenye thamani. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, maana yake litakiwa hata maimamu wasiwe wanalipwa fedha kwa sababu wanafanya kazi ya dini. Inatakiwa wale adhini wasilipwe fedha kwa sababu ni kazi ya dini. Wanaofagia misikitini wasilipwe kwa sababu ni kazi ya dini. Wanaosomesha wasilipwe kwa sababu wanasomesha dini. Wanaokwenda kusoma na wao kadhalika wasinunue vitabu, vitabu vitolewe bure tu, viwe wakienda madukani wanafika wanasema nataka kitabu fulani, kitabu fulani, iwe kwa sababu wanafanya jambo la dini. Lazima ukae utafakari maana ya kuja nguzo ya tatu katika Uislamu ikawa ni zaka. Unaelewa maana yake nini? Hii kuna kitu kikubwa sana hapa. Sasa cha msingi sisi tutaendelea kuwaita watu na tuna ushahidi wa kutosha. Subiria namba 2 ndio tutakuja kuona nini kinaendelea biidhnillah. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.